Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tumeona ni Jumapili njema. Leo tumejifunza nini au umejifunza nini ambacho utaondoka nacho nyumbani?
Kwa ufupi nimejifunza vitu vingi. Kila kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba hamna heshima ambazo unaweza ukaipata nje ya kuwa ndani ya Yesu, yaani nje ya kumbeba Yesu.
Ndio.
Kubwa ndio hicho. Hata punda aliheshimika kwa sababu alibeba Yesu. Ila punda alipokuwa hajambeba Yesu alikuwa na heshima yote.
Ndio.
Hivyo tu.
Jamani, tunashukuru tumepata ushirikiano na dada, hatimaye kakubali. Kwa nini unaogopa kamera?
Siogopi.
Uogopi? Binti Sayuni. Usiogope kamera.
Ya, siogopi.
Mani hapa ni binti Sayuni anapatikana kanisani kwetu hapa FPCT Kigamboni. Habari ya ibada?
Nzuri.
Imeendaje?
Nzuri.
Unajisikiaje na ibada?
Najisikia.
Kwa nini mabinti wengi haonekani ibadani lakini wewe tunaona upo hapa kwetu hapa?
Kwa nini? Kwa sababu najua ninachokipata huko.
Kwa hiyo ambao hawajafika hawajui wanachokifanya.
Na washauri pia waje, kuna mambo mazuri.
Unatumia mbinu gani ili umshawishi rafiki yako? Najua una marafiki ambao hawafiki ibadani. Ushawahi kumshauri rafiki yako tu kwamba ni ibada ni nzuri, nataka kufika kanisani?
Ndio.
Umewahi kufanya?
Ndio.
Na alikujibu nini?
Atakuja.
Atakuja. Na baada ya kukujibu ulimfuatilia?
Yeye anaendelea kumfuatilia.
Nenda kumfuatilia. Kauli mbiu na nani nasema leta mamilioni ya watu Kwa hiyo tunamtaka huyu ambaye uliongea naye aje.
kwa Yesu. Sawa.
Amina.
Amina.
Amfuata itiwa wa kanisa. Na maswali nataka nimuulize. Bana hapa anaitwa Baraka ndo aitiwa wa kanisa. IT nataka kuuliza maswali machache. Kwa nini umehudhuria ibada ya leo?
Nimehudhuria ibada ya leo sababu napenda ibada, lakini pamoja na majukumu yote ya wiki nzima, mwisho wa wiki kama leo ambao unapata muda, sio mwisho wa wiki ambao unakuwa unafanya ibada, lakini mimi napata nafasi, kila ninapopata nafasi nahudhuria ibada, hususan nahudhuria ibada hata kwa mtu yoyote. Namshauri jamani, tupende ibada, ibada ni nzuri kwa afya yetu ya kimwili na kiroho.
Unafikiri vijana sisi yani wa rika letu hili kwa sababu gani yani vijana ni wachache makanisani lakini wazee ni wengi? Shida ni nini?
Shida mimi naona ile vijana kuona kwamba nini, saa zingine vijana tunaona mambo ya kanisani nini kama vile ushamba, lakini kwa sisi vijana tunaojielewa tunaona kabisa kwamba ukiwa kwa Yesu ndio ujanja kamili. Yaani ukiwa kwa Yesu wewe ndio mjanja.
Kwa Yesu, ukiwa kwa Yesu wewe ndo mjanja. Jamani, huyu ndo mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa vijana kanisa la FPCT Kigamboni. Bwana harusi mtarajiwa.
Bwana harusi mwenzangu.
Bwana jamani, hapa ni kijana ambaye anaongoza vijana. Mimi naamini anakutana na changamoto nyingi. Ni changamoto gani ambayo wako unaipitia wakati unatuongoza sisi vijana?
Yaani kuongoza tu vijana ni kuongoza changamoto. Maana kwa sababu kijana ni tunasema wakati wa vijana, yani wakati wa changamoto. Kwa sasa yani kijana tu yani automatically kunakuwa na changamoto nyingi ambazo wanakuwa nazo vijana. Tunakuwa nazo kwa sababu mimi pia ni kijana. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana kuongoza vijana. Sio kidogo.
Inahitaji Roho Mtakatifu.
Yaani Roho Mtakatifu, hekima, kila yani busara, kuchukulia tu, yani kuna wakati tu vijana, tunajua tena vijana kama kawaida yetu.
Hekima, busara, Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Asante sana.
Ni nzuri.
Imeenda vizuri. Sasa mbona una wasiwasi? Una wasiwasi?
Nilishtukizwa.
Biblia imeandika uwe wakati tayari nani uwe tayari wakati unaofaa na usio?
Na usiofaa.
Oh, nani umeokoka na tunauza maswali ya kibiblia. Habari ya ibada?
Ni nzuri.
Imeendaje?
Imeenda vizuri.
Wanakuita nani?
Mimi? Sijui wananiita nani, mimi naitwa Anesta.
Anesta. Kwa nini umekuja ibadani?
Tumekuja kwa sababu inatupasa kukusanyika kama ilivyo desturi.
Wow.
Ehe.
Nakuza swali la mwisho jepesi sana. Mimi kwa mtazamo wangu naamini binti ambaye hajafika leo kanisani au kijana amekosa vitu vingi sana, kwa sababu leo ni kama alituamkia sisi, si ndio? Unafikiri ni binti gani au ni kwa namna gani binti ambaye hajafika ibadani amekosa kitu kikubwa?
Cha kwanza kulikuwa na ujumbe ni unabii, alafu ulikuwa umelenga sana vijana na mabinti, alafu hata aliyekuja kuhubiri pia alikuwa analenga vijana na mabinti. Aliyekuja kutoa matangazo ametangaza kuhusu vijana na mabinti kuto kuhudhuria, hivyo tunakosa vitu vingi. Kwa hiyo yani amejikuta ibada ya leo ilikuwa ni kama ibada ya vijana na mabinti. Kwa kama mtu ambaye hajahudhuria ni kama amekosa semina ya mabinti na vijana.
Neno moja kwa mabinti ambao hawahudhurii ibada, hawafiki mpaka siku ya Jumapili hawafiki kanisani.
Washauri mabinti wenzangu tujitahidi. Ehe, hujui siku yako ni
Haya, asante.
Asante pia.
Who am I to worship you?